Tunashuhudia kule au kule nje. Kuna mtu ambaye amehudhuria semina ameokoka kwenye mikutano yote, anyoshe mkono alipo. Okay, namtukuza pia Bwana kwa hilo. Ujumbe huu unamuhusu hata yule ambaye ameokoka leo na hata yule ambaye ana miaka 40 kwenye wokovu. Yaani unamuhusu, kwa hiyo unatuhusu sisi sote mahali hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay. Tunaenda kujifunza kwa habari ya haki za wana wa Mungu. Haki za mwana wa Mungu. Usiandike hivyo, samahani, usiandike hivyo. Lakini mimi ninachotaka uandike, waliozaliwa mara ya pili ni warithi kwa Mungu. Hivyo ndivyo andike ujumbe. Waliozaliwa mara ya pili ni warithi kwa Mungu Baba. Ni warithi kwa Mungu Baba. Ni warithi kwa Mungu Baba. Waliozaliwa mara ya pili ni warithi kwa Mungu Baba. Tunaenda kujifunza waliozaliwa mara ya pili ni warithi kwa Mungu Baba. Fanya zoezi hili. Baba wa utukufu mwema, uketie enzini pako sana palipoinuka pa juu, ambapo hakuna mwanadamu mwenye halali kukaa hapo. Umetukuka sana e Bwana, nasi watoto wako tuko mbele zako. Kamata akili, fahamu watoto wako, ikiwa ni wakati ambao tunakwenda kujifunza yaliyo mapenzi yako. Katika neema yako tufundishe na tukapate kuelewa yaliyo mapenzi yako, nini uliyokusudia usiku wa leo na wakati kama huu. Katika jina la Yesu Kristo. Roho utukufu, haijawahi kuwepo ibada ya ufalme na ikampa Mungu utukufu isipokuwa Roho Mtakatifu uko kazini, uko mahali pale. Roho utukufu ni nafasi yako. Roho Bwana ni wakati wako sasa. Ninakualika mahali hapa, karibu na utukufu wako, karibu na uwezo wako, karibu na neema zako kwa ajili yetu. Karibu Roho utukufu ukisema na kila mmoja mmoja. Malaika wa mbinguni, malaika wa Bwana, hajawahi kuwekwa ibada ikampa Mungu utukufu kama malaika wa Bwana msipokuwepo katika ibada hii. Malaika wa Bwana, karibuni tangu sasa, mnaotuhudumia, mtuhudumie kwa huduma zote tunazozihitaji ambazo ni haki zetu. Mtawale ibada hii, mwabudu pamoja nasi katika jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki Mungu Baba uliyetukuka sana, uko nzima, uko mahali hapa, na wingu la utukufu wako liko mahali hapa kwa ajili ya kumhudumia kila mmoja aliyeko mahali hapa, nikiomba na kushukuru na kwa ajili ya mikononi mwako, na kila mwenye uhai aseme amen. Haleluya. Kwamba waliozaliwa mara ya pili ni warithi kwa Mungu, ikimaanisha kwamba kama uko mahali hapo najua umeokoka, maana yake wewe ni mrithi kwa Mungu. Mara baada ya kuokoka, mara baada ya kuokoka, mara baada ya kuokoka, kila mmoja kuna vitu ambavyo anavipata kwa Mungu, si kwa neema, ila ni kwa haki, kwa sababu ni haki yake. Kuna vitu tunarithi na kuna vitu tunapata kwa neema. Kwa hiyo kuna vitu tunavipata kwa haki moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Vitu tunavyovipata kwa neema ni vitu ambavyo hatukustahili, lakini tukajikuta tunavyo tu. Lakini vitu tunavyovipata kwa haki, maana yake ni stahiki yetu. Kuna vitu ambavyo tukiwa kwenye wokovu inabidi tuvipate kama stahiki yetu, hatutaki tuvitarajie kama neema. Kuna vitu vingine tumechelewa kuvipata katika maisha yetu ni kwa sababu tunavitarajia kama neema au kama bahati, lakini hatuhitaji kuvitarajia kama bahati, tuvitarajie kama haki yetu, kama stahiki yetu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chukulia umeenda kwa mtu, umeenda kumfanyia kazi na mmebageni kwamba kwa shilingi ngapi kwa kutwa atakulipa. Hauwezi ukaita ile ni neema.
Ila ile ni haki kwa sababu umefanya kazi. Maana yake yale ni malipo. Itafanyika kuwa deni kwa yule ambaye umebaki naye kumfanyia kazi. Utahitaji akulipe kwa sababu ni haki yako, mmekubaliana, sio neema tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu unachokistahili, maana yake ni haki yako. Kwa hiyo kwa Mungu kuna vitu tunavyovipokea kwa neema na kuna vitu ambavyo tunavipokea kwa haki, kama haki yetu, ni stahili yetu. Kwa mfano wokovu, hakuna ambaye alistahili, lakini wokovu ni kwa neema tu. Tumeokoka kwa imani, kwa neema yake Mungu akatuokoa, hatukustahili kabisa. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu kuna vitu inabidi tujue ya kwamba hiki au hivi ni haki yetu na hivi ni neema tu kutoka kwa Mungu. Amen. Tuanze na kile kitabu cha Wagalatia sura ya 4